Jana walikuwa watalii 920, 922,000 walipungua kutokana na janga la
Okay.
Corona.
uviko 19, kwa sababu mwaka 2019 watalii walikuwa milioni 1.52 hivi, lakini baada ya janga la uviko tunaona mwaka 2020 wakapungua mpaka 620,000 na mwaka jana wakafika 920,000.
Corona,
Kwa hiyo manake ni nini sasa? Manake kama uwiano wa namba ya watalii na namba ya ajira ni moja kwa moja, ina maana hata idadi ya kazi zinazozalishwa inapungua.
Inapungua. Mm.
Kwa hiyo mwaka ule 2019 kulikuwa na ajira zingeweza kuzalishwa milioni 1.5 zilizozalishwa.
Mhm.
Na hizo napoongelea ajira lazima ujue kuna ajira za moja kwa moja na kuna ajira ambazo sio za moja kwa moja kwenye sekta ya utalii.
Mm. Ndio.
Ndio.
Tunapoongea za moja kwa moja ni zile ambazo mtu sasa atakwenda hotelini, atafanya kazi labda ya kupokea wageni, kazi ya upishi au kazi ya kuongoza watalii. Hizo ni ajira za moja kwa moja za sekta.
Mm.
Lakini tunapoongelea ajira ambazo sio za moja kwa moja, unaiangalia kwa mfano sekta ya kilimo, wale wakulima wadogo wadogo ambao wanakwenda baadaye labda wanaleta matunda kwenye hoteli au wanaleta mboga mboga au mtu anafuga analeta maziwa, analeta mayai.
Mhm. Mm. Mm. Kwenye mahoteli, nyama,
Kwa hiyo tunaongelea hizo sasa ni ajira za sio za moja kwa moja. Kwa hiyo ninachojaribu kusema hapa ni
lakini wote hao wanaingia kwenye mnyororo huo.
Wanaingia kwenye mnyororo eh.
wanaingia kwenye mnyororo. Kwa hiyo mimi ninapoziongelea ajira kwenye sekta nataka niziongelee kwa ukubwa huo.
Okay.
Kwa hiyo nimeongea hivyo kwa sababu kama tayari tumeshapewa jukumu la kufikia watalii milioni 5, lakini tayari serikali hapa katikati imeshafanya jitihada nyingi sana.
Yes. Mm.
Tumeona kuna Royal Tour, tumeona kulikuwa na mkakati wa uviko kuhakikisha sekta inakuwa stahimilivu ili isife. Kwa hiyo jukumu hilo la kufikisha watalii milioni 5 linawezekana kabisa ifikapo mwaka 2025. Kwa hiyo maana yake ni nini sasa?
Ndio.
Zinakwenda kuzalishwa ajira pia milioni 5 katika sekta ya utalii.
Mm.
Ndio narudi kwenye swali lako, ukubwa wa sekta yenyewe yani unapoiangalia.
Okay.
Kwa hiyo mimi nataka niwaeleze wazazi, lakini niwaeleze vijana pia kujiandaa, kwa sababu kama hatutajiandaa kuzichukua ajira hizo, ni lazima wengine wenye ujuzi watazichukua, kwa sababu hii ni biashara. Ni lazima mtu anapowekeza apate faida.
Mm.
Kwa hiyo sisi Watanzania tunatakiwa kujiandaa, kwanza kuhamasishana kupenda utalii na kusoma, kuwa na ujuzi wa kufanya kazi. Isiwe tu ni kazi ambayo kila mtu anaona anaweza kufanya. Hapana, ni taaluma kama taaluma zingine.
Ni taaluma kama taaluma nyingine.
Kwa hiyo tuanze kuhamasishana kwenye ngazi ya familia. Watoto kwenye shule zetu za msingi tuanze kuhamasisha kuupenda utalii, kuwa wazalendo, ili wanapokuwa basi hata wakienda kwenye hivi vyuo waweze kweli kujifunza kwa dhati na kuwekeza muda wao katika kuelewa mambo ya msingi ili waweze kutoa huduma bora.
Dr. Shobo, okay, nadhani kwenye nyongeza hilo hilo nilokuwa nimekuuliza la mwanzo.
Kwa hiyo yeah.
Bado kelele za ubora wa huduma ambazo zinatolewa kwenye maeneo mbalimbali kwa maana ile customer care bado ni kubwa sana kwa nchi yetu.
Mm.
Unapozungumzia malengo ya kufikia watalii milioni 5 na wewe unasimamia taasisi ambayo manake ina kazi ya kunoa watu kuhakikisha wanapoingia kule sokoni wanakuwa ni wazuri. Unaitazamaje hiyo changamoto na taasisi yako ina nafasi gani kwenye kutusaidia kwenye hilo eneo?
Asante sana Siza. Kwa kweli hiyo changamoto ipo, kwanza naikubali. Lakini niseme tu kuna mikakati mingi imeshawekwa, kuna jitihada nyingi zinaendelea katika kuhakikisha changamoto hizo zinapungua au zinaondoka kabisa.
Okay.
Kwanza kabisa tunaliangalia swala zima la ubora wa elimu. Unaweza ukaliangalia swala zima la ubora wa elimu. Hiyo ni changamoto kubwa.
Ndio.
Kwa haraka haraka tu nataka nikuchukue nikwambie kwamba ukiziangalia taasisi za mafunzo zinazotoa mafunzo ya utalii na ukarimu hapa nchini, kuna vyuo kama 116.
Vyuo 116.
Ndio, kwa hizi ni kwa takwimu za mwaka 2021.
Okay. Ndio.
Mm.
Kwa hiyo hivyo vyuo 116 ni vyuo vilivyosajiliwa. Vyuo rasmi vilivyosajiliwa. Lakini katika hivyo vyuo sasa tunaweza tukawa kwa jumla tuna wanafunzi kama 12,000 hivi na 600 na 600 kitu kama hiko ambao wanachukua mafunzo haya.
Ambao wapo vyuoni sasa hivi.
Wako vyuoni sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo kwa haraka haraka ni kama kila wanafunzi 9 unaowakuta mmoja anachukua mafunzo haya ya utalii na ukarimu. Lakini unapoongelea vyuo pia viko katika ngazi tofauti. Kuna vyuo vya ngazi ya chini ambavyo hivi kwa kitaalam tunasema mtu akihitimu anakuwa ni fundi msaidizi.
Mm. Mhm.
Lakini kuna vyuo vya ngazi ya kati ambavyo mtu akihitimu anakuwa ni fundi.
Mhm. Ndio, ndio.
Alafu kuna vyuo vya ngazi ya juu ambavyo hii sasa anakuwa msimamizi. Kwa hiyo sasa hiyo ndio inaleta hivyo vyuo 116.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka hivi vya ngazi ya juu viko kama asilimia 11 na hivi vya ngazi ya kati viko kama asilimia 29 na vya ngazi ya chini sasa ambao ndio vinatoa mafundi wasaidizi viko asilimia 60.
Mhm.
Sawa sawa.
Mm.
Lakini katika hilo vyuo vya binafsi Vya mafunzo kwa hii ngazi ya chini viko zaidi ya 75%. Sasa najaribu kwenda kulijibu swali lako kwamba huduma bado sio nzuri. Malalamiko yapo, huduma haitolewi nzuri.
Ndio.
Tatizo linaweza kawa ni nini? Kwa hiyo tatizo la kwanza naloliangalia linaweza likawa kwenye tatizo la mitaala. Mitaala yetu.
Okay.
Matatizo ni mengi, tutayaongelea yote. Tunaweza tukawa ni tatizo la mitaala. Lakini nikiri kabisa, tunapoangalia swala la mitaala ni swala pana sana kwenye sekta ya elimu. Na hili haliko tu kwenye sekta ya utalii. Hata kwenye sekta zingine bado lipo, lakini sio tu Tanzania, hata Afrika na hata duniani.
Ndio.
Na hii nilifuatilia tarehe 15 mwezi wa 7 kulikuwa na mazungumzo kati ya mhariri mkuu wa The Citizen na makamu wa rais wa Benki ya Dunia Dr. Victoria Kwakwa, ambaye unajua mchango wa Benki ya Dunia katika sekta ya elimu imetoa support kubwa sana katika kuboresha sekta ya elimu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo waliliongelea hilo swala na yeye alikiri kwamba kweli swala la mitaala limekuwa na changamoto kubwa sana, kwamba mitaala iliyopo haikidhi mahitaji ya soko la sasa.
La sasa.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba watu wanaokuja kwenda kwenye industry, kwenye sekta kutoa huduma wanakuwa wajanolewa vile inavyotakiwa.
Hilo linaweza likawa ni mojawapo kwamba hajanolewa vile inavyotakiwa.
Okay.
Sasa hili ni swala la ujumla, tunaongelea sekta zote. Lakini sasa unapokuja kwenye sekta ya utalii, tatizo hili linaweza likawa ni kubwa. Kwa sababu gani linaweza kuwa ni kubwa? Kwa sababu sekta ya utalii kwa asili yake yenyewe inabadilika mara kwa mara. Yaani kuna jambo la kwamba mitaala haikidhi mahitaji ya soko, lakini tunapokuja kwenye utalii, kutokana na asili yake tunasema nature of the tourism industry, inabadilika badilika.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto hiyo inaweza ikawa ni kubwa zaidi, inapelekea sasa hata swala la mitaala iendelee kuboreshwa mara kwa mara, au namna ya ufundishaji iendelee kuboreshwa.
Nyinyi kwa sababu mimi hiyo pia naiona ni fursa.
Ndio.
Unajua, ukiona kuna udhaifu unautumia huo udhaifu wewe kutengeneza picha nzuri zaidi.
Sawa sawa.
Kama chuo, kwa sababu NCT ni chuo cha taifa maana yake, si ndio?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hiyo mnautumia vipi mwenye huo, au mnajifunza nini kutoka kwenye hilo mnaloliona la kubadilika badilika hizo dynamics ambazo tunazungumza kwenye sekta ya utalii, kuhakikisha kwamba mnapotengeneza mitaala yenu mnanyooka. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, nimeona kwenye mahoteli yetu mengi sana watu wa nafasi za juu kabisa ni wageni. Nataka tujue nyinyi kwenye mazingira kama haya mnafanyaje ili nafasi kama hizi pia, kwa sababu kama ukiona mahoteli makubwa ma CEO au wakurugenzi wa juu kabisa ni wageni, na hoteli iko hapa, pengine tena unaweza kukuta hoteli unakuta ni ya muhapa, ni mtu wa hapa
Wakurugenzi kule, ma general managers. Lakini anaajiri mtu wa nje.
anaajiri nje. Maana yake ni kwamba ina maana sisi hata huko nje ndo hatuonekani kabisa.
Sawa sawa.
Umenipata? Kama wa nje tunawaweka hapa, ina maana huyu mtu hapa kule hata hiyo position ya katikati anaweza asiipate.
Sawa.
Mnafanyaje kwenye kuhakikisha kwamba hili linabadilika?
Asante sana Masudi, maswali yako ni mazuri sana. Kabla sijaja kwenye swali lako hilo, kwanza nirudi kumalizia majibu, kwa sababu katika lile swali la msingi la kwamba huduma bado sio bora,
Okay.
Ndio.
sababu ni zipi? Kuna sababu nyingi. Mtaala ni mojawapo. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukawa una mtaala bora, tunaassume sasa tuna mitaala bora, lakini tukaenda kwenye vyuo tusikute kile ambacho mlikuwa mnakiongea mara ya kwanza, vifaa vya kufundishia.
Ndio.
Yaani una mtaala pale uko mzuri, lakini sasa una taasisi au una chuo ambacho hakina sasa hilo jiko ili ufundishie mtu kujua kupika, au kibebi mtaala mzuri.
Akiubebi mtaala mzuri.
Kwa hiyo pia kuna uwekezaji katika vyuo vya mafunzo.
Okay.
Hilo linaweza ikawa ni sababu nyingine linapelekea ubora wa mafunzo au ubora wa wahitimu wanaotoka kutokuwa sahihi. Lakini sasa tunaassume sasa una tayari mtaala mzuri na tayari una vifaa vya kutolea mafunzo. Inakuja swala lingine, walimu wako umewaandaa kuelewa mtaala ule ili waweze kutoa mafunzo vizuri?
Oho.
Hilo linakuwa ni swala lingine. Kwa hiyo unaweza ukaona pia mnyororo huo wa elimu.
Ukipenya huku unanasa huku.
Kwa hiyo inabidi maandalizi yawe yanaendelea.
Shughuli pevu.
Unaweza ukawa una mtaala mzuri, una madarasa mazuri yana vifaa, lakini huyu mwalimu anayekwenda kutoa mafunzo bado hujamfanya.
Una vifaa? Alisoma kwenye vyuo ambavyo vilikuwa na mtaala mbovu, havikuwa na vifaa.
Na havina vifaa. Oho.
Kwa hiyo umemwandaa kwenda kutoa sasa mafunzo yanayotakiwa. Hilo ni swala lingine.
Yes.
Lakini unaweza ukawa una mwalimu mzuri, una mtaala mzuri, una tayari maeneo ya kutolea mafunzo yenye vifaa. Wanafunzi, ndio tunarudi pale. Watoto wanaojiunga kwenye vyuo hivi vya utalii na ukarimu, vijana wanaojiunga kweli wanaamini hii sekta kwamba ndio sekta itakayowatoa?
Kwa sababu hapo dada, kuna kitu kimoja ambacho nakiona pia unaposema kuhusu wanafunzi Kuna huyu ambaye anakuja kwa sababu ana utashi au anakuja kwa sababu upepo, yani ushamkosesha kote huko.
Maana ili uweze
Sasa nenda basi pale.
Ana namna. Labda ukasomea utalii.
Sasa hapo umenisoma. Kwa sababu it takes two to tango. Yani lazima kuwe na mwalimu na kuwe na mwanafunzi anaye yuko tayari kupokea.
Yes.
Yes.
Na yuko tayari kuyafanyia kazi yale anayopokea.
Unajua kwa mfano KP, kuhusu issue ya wageni ambao ulikuwa unaizungumzia. Lazima kunawezekana kuna factors nyingine, lakini mimi bwana unawaangalia hao watu ambao najua watu kwa mfano wenye asili ya India, watu ambao wanapata sana hizi nafasi za juu kwenye kusimamia kwenye hii sekta ya utalii, haya mahoteli hoteli na nini na vitu kama hivyo, hata jirani zetu hapo. Lakini babu, ukimwona mtu pale, ukimtazama tu mienendo yake pale kwenye kazi, hata ukikaa pale 1 hour 2 hours, unamwona kabisa ni mtu ambaye yupo committed na yani na kazi yake amenyoka nayo, anaiheshimu, anaipenda. Unajua, nadhani ndio hicho kitu ambacho ndio huko unapotupeleka sasa hivi.
Ndio huko napopeleka kwamba lazima tuanze kuibadilisha, na mimi ndio maana naona leo hapa niko sehemu sahihi, kwa sababu najua nyie mchango wenu katika kuielimisha jamii na kuiambia jamii ifanye nini. Lazima tuanze kuwabadilisha vijana wetu kwamba hizi sekta zote ni sawa. Popote unapoenda ukiweka jitihada inaweza ikakutoa, ukawa na kazi nzuri na baadaye ukajikwamua kiuchumi na familia yako. Kwa sababu kama unavyosema Masudi, kuna mtu kabisa anakuwa amekosa option zote. Yaani anakaa pale nyumbani alafu unasikia mtu anamwambia hebu aende chuo cha mafunzo ya hoteli, chuo cha yani
Mtoto
Labda akasomea hoteli.
kama sasa apate pate.
apate pate tu.
Kwa hiyo inaonekana hata mtoto tayari anaiweka ile kwenye akili kwamba hii ndio sasa niende kwa sababu nimeshindwa kwenda zile vyuo vile vyuo vingine. Ambao unaona hiyo sasa tunatakiwa kuanza kuibadilisha, kwa sababu hii sekta kama nilivyosema inatakiwa kweli waje watu ambao wanaipenda na wako tayari kuifanyia kazi kwa ujuzi wa hali ya juu. Kwa hiyo inatakiwa kuanza kuibadilisha hiyo mentality ya kwamba mtoto anayekuja Chuo cha Taifa cha Utalii yeye amekosa option zote ndio maana akaja kule, ili watoto wanaokuja kweli waweze kuyapenda yale masomo, kuweka jitihada katika kujifunza. Kwa hiyo hayo pia yanaweza. Kwa hiyo unaweza ukawa una mtaala mzuri, una mwalimu mzuri, una vifaa, mwanafunzi akupe ushirikiano.
Vifaa mwanafunzi haja tu
Hapo sasa
Sasa tunatoaje mwanafunzi bora?
afanyeje? Anaburuza viatu.
amekuja kukua.
Dakika 49.
Unajua wale wanafunzi wanapelekwa shule kukua.
Dakika 49 baada ya saa 12 za asubuhi. Hapa ni PowerBreakfast ya Cloudsfm. Tuko na Dr. Shogo Mlozi ambaye ni mkuu wa chuo cha utalii NCT ambacho kipo kanda karibia zote tatu.
Tuko kwenye kanda tatu.
Kanda tatu. Tutaendelea kuongea naye hapa kwenye PowerBreakfast. Usisahau kuna shilingi 700,000 pamoja na shilingi 1,000,000 na smartphone kupitia kwenye Mchongo Pesa, tukiwa tunaelekea katika mwaka mpya, tuko katika mkesha wa wiki ama wiki ya mkesha wa mwaka mpya. Kwa hiyo usisahau kuendelea kushiriki kwenye Mchongo Pesa ili uweze kupata pesa zako ukiingia mwaka mpya, uwe uko sawa, uko vizuri, tabasamu la kutosha. Naenda katika menyu yako malipo, namba ya kampuni ni 321333, kumbukumbu namba weka neno pesa, shiriki kwa shilingi 1000, weka password yako, endelea kusikiliza PowerBreakfast. Good morning. Yeye yuko Chunya Mbeya, anasema anaungana sana na wewe Dr. Shogo kwenye swala la mitaala haijajitosheleza hususan ngazi ya awali ya elimu, ingawa anasema ingawa yeye hajajua huko vyuoni mchakato unakwendaje.
Okay, tuna dakika kama mbili Dr. Dada Shogo kuweza kuyajibu yale maswali. Nadhani ulikuwa unamalizia la Siza,
Sawa sawa, nilikuwa namalizia la Siza ambalo lilikuwa imebaki tu point 2, kwamba ukiwa sasa na mwanafunzi bora kila kitu, bado kuna swala lingine sasa.
ambalo umelijibu vizuri. Unaweza kuwa na kila kitu lakini bado kuna mwanafunzi
Kwa nini tunakuta huduma zingine hazikizi viwango? Mtu anaweza akawekeza vizuri tu, hoteli nzuri tu, lakini yeye mwenyewe kama mwekezaji asione umuhimu wa kuajiri watu wenye ujuzi.
wa kuchukua wenye taaluma manake.
Kwa sababu ina maana hajaamini kwamba hiyo sekta inahitaji watu wenye ujuzi. Kwa hiyo wewe kama mteja ukienda unapata huduma ambayo sio nzuri. Kwa hiyo pia hili ni swala ambalo linawahusu hata wawekezaji.
Manake unataka cheap labor, unataka watu ambao utawalipa kidogo.
Unataka cheap labor.
Kwa hata hawana ile elimu, naambia sikubeba tu nani tray hivi kutoa jikoni, mtoto wa shangazi peleka pale.
Tray, yeah. Au receptionist.
Yes, ni rahisi tu, kila mtu
Si ndio hiyo, unakuta mtu anakuletea
Unapiga simu tu vyumbani sijui nini.
anaweza.
juisi, katikati, wakati anaona imejaa sana anainywa kidogo.
Haiwezekani. Bana.
Sawa, asante sana. Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako la msingi, ulisema sasa kwenye mitaala sisi tunafanya nini? Katika uundaji wa mitaala ni vitu, mambo mengi yanahusika. Kwanza kuna ushirikishaji mkubwa sana wa wadau wa sekta yenyewe ya utalii, kwa sababu wale sasa ndio wanaona yale mapungufu, kwa sababu ndio wanawapokea wanafunzi wetu na wanajua wana matatizo gani, watu wapi wana mahitaji.
Okay. Na unajua wapi wana mahitaji zaidi.
Kwa hiyo ni njia nzuri sasa kuandaa mitaala mizuri ni ile ushirikishwaji, kuhakikisha ile mitaala pia yule mlaji anashiriki katika kuiandaa. Lakini Vitu vingine pia ni kuwa, kwa mfano kama sisi Chuo cha Taifa cha Utalii, ukiachia mbali mtaala, tuna program mbalimbali. Tuna program moja inaitwa Uwanagenzi, ulisema hapo, inaitwa apprenticeship program. Sasa hiyo program pia imesaidia sana katika kuhakikisha tunatoa wahitimu ambao wana vigezo vinavyotakiwa, kwa sababu kwa maana kabisa program ya uwanagenzi ni kwamba mwanafunzi atajifunza kwa muda mrefu katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo tutampeleka mwanafunzi labda kwenye hoteli au kwenye kampuni fulani kwa muda mrefu kujifunza, na kwa muda mfupi tu atakaa chuoni.
Atajifunza kwa vitendo kule.
Kule atajifunza kwa vitendo. Kwa hiyo anapojifunza sasa anakuwa anaelewa zaidi yale masuala yote yanayoendelea kwenye sekta. Na hii program ya uwanagenzi, Masudi, nikwambie imekuwa na faida sana. Imekuwa na faida sana kwa vyuo ambavyo inavitoa, kwa sababu kwanza ada yake ni rahisi ukilinganisha na zile program zingine ambazo chuo inazitoa, kwa sababu mwanafunzi anakaa chuoni muda mfupi alafu muda mrefu anautumia akiwa eneo la kazi kuendelea kujifunza. Kwa hiyo chuo kinamchaji ada ndogo. Kwa hiyo kama ni mzazi una watoto wako wanne, nafikiri ni wakati sasa umefika kuangalia programu hizi za uwanagenzi ndio zenyewe za kwenda, ili uweze kuwasomesha wote na bila kupata hiyo changamoto ya kulipa ada nyingi.
Na hizo ukija unazikuta chuoni.
Unazikuta chuoni.
Unapewa nani chaguzi za kuchagua.
Wewe unazikuta kozi nyingi chuoni, unapewa chaguzi. Lakini pia hawa vijana wanaofanya kozi hii ya uwanagenzi wanapata ajira kiurahisi. Mtu kabla hajamaliza chuo tayari yule kule kwenye kampuni, yule bosi wake anayefanya naye kazi anasema huyu mimi ninamtaka, kwa sababu tayari ameshaiva, akimaliza mumlete.
Akimaliza naomba mumlete.
Kwa hiyo tayari ndio.
Sawa, tutaendelea. Nafikiri utakuja kujibu hili swala la viongozi wakubwa, wasimamizi wakubwa wa hoteli zetu nyingi hapa ni wageni.
Kuwa ni wageni.
Sawa sawa.
Ni aibu pia, sio kwamba tuna tatizo, lakini yani tunafanyaje tuwasomeshe watoto kama ilivyokuwa kwa unakutana na ma CEO wachache sana wanawake duniani, si ndio?
Yes. Hata Watanzania unajua KP siku hizi tumeanza kusogea sogea kwenye ma CEO hao tunasogea.
Au wa Tanzania. Tunasogea. Tupe namba ya simu.
Namba ya simu ni 07 Masudi bana.
Aha. Wewe uko umejitayarisha.
07 yule pale mwenye kitengo chake 073.
Wewe namba ya simu.